Mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kufuatilia habari zetu. Karibu kwenye awamu ya pili. Tuangazie kapu la biashara ambapo wabunge wameidhinisha hoja ya kutaka kuzuia uwekezaji chapa wa sukari kutoka nje ya nchi na mashirika yasiyo ya kusaga sukari. Wanasema uagizaji wa sukari unafaa kutawaliwa ili kulinda wakulima wa humu nchini na pia kuepusha Wakenya na hatari za kiafya, kwani baadhi ya wafanyabiashara huweka upya sukari ambayo haikidhi viwango vya afya. Mwandishi wetu wa biashara Faith Kuto anatuarifu.
Mbunge wa Mumias Mashariki Peter Salasya aliwasilisha hoja bungeni akitaka uthibitishaji wa sekta ya sukari ili kuzuia uwekaji chapa sukari inayoagizwa na watu wasio wasagaji.
We must have the traceability of any sugar that comes. If we know that this sugar is coming from Nigeria, Kenya should know.
The sugarcane farmers are struggling. Their sugarcane is in the farm. They have loans. They are not being paid. The sugar rots there. Sometimes the sugarcane is cut. They are not paid.
Kenya imports over 80% of the goods that we are consuming, including a toothpick, Madam Speaker. Therefore, it is so sad for us to promote other foreign economies.
In a painful history of exploitation of the farmer, Madam Speaker. So any effort, Madam Speaker, that seeks to remedy the plight of the farmer should be welcome, Madam Speaker.
Kulikuwa na wabunge walioamini kuwa matatizo katika sekta ya sukari yanatokana na gharama kubwa ya uzalishaji, hasa pembejeo za kilimo.
Ni vyema sana tuvikuze viwanja vyetu ndio tuwe na ajira na tuwe na nguvu ya kiuchumi ya nchi yetu ndani. Wakulima wetu wanalima sukari na bidhaa zingine, lakini wanashindwa mahali ya kupauzia.
Factories like Mumias, Nzoia and others, Madam Speaker, where they are situated, even the communities within that region, Madam Speaker, have completely been rendered in poverty. They are wallowing in poverty because of lack of payment.
The president of this country is ready to help them.
Wengi wa wabunge walikubaliana kuwa kanuni zilizopo zinashughulikia swala hili kama vile mswada wa sukari wa 2022 uliopo mbele ya Seneti.
I think it will be prudent for us to wait and see how this law, which was enacted 1 week ago, as far as sugar is concerned, how it's going to be implemented and if it can be able to shape the industry. If we come up with another regulation on top of what we passed 1 week ago, we will not be doing service. We will be doing disservice to the people.
Nikiripotia mtazamo wa Dira,